Ndio maana watu wengi vizazi vyao walikuwa wachawi. Sasa unaweza ukajisikia vibaya, ndio umejikuta umezaliwa kwenye boma ambao wazazi walikuwa wachawi. Umejikuta umeenda kule Singida, kule maeneo ya kati, wanaenda kula ndagu. Wanaenda kula ndagu, maana wanaenda kufanya agano ili watajirike. Asili yao kule vijijini walikuwa wanaenda kwa waganga ili anapewa, wengine wamepewa fimbo, wengine wamepewa nini, watoto wengine yanakuwa unaona liko nyumbani lijinga hivi. Linaenda hivi, lakini ng'ombe zimejaa zinatoka hapa mpaka Kisongo. Utajiri. Ameenda kufanya agano na shetani. Alafu umezaliwa kwenye kizazi hicho. Baada ya kuzaliwa muda mrefu, kwa sababu hujafanya agano, labda uendeleze hilo agano. Hujaliendeleza, umekuwa msomi, basi baada ya muda mali zote zinaisha. Zikishaisha unaanza kuhangaika. Unakuja kwenye wokovu, unaenda kwenye wokovu, unaongozwa sala ya toba, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, anaanza kukufundisha hatua kwa hatua, kukujenga. Na wengi ukishaokolewa unapitishwa kwanza jangwani. Kwa nini jangwa? Usipopita jangwani huwezi kumsikiliza Mungu. Usipopita kwenye shida huwezi kumsikiliza Mungu. Wewe angalia mtu anayekula asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni, mambo yanaenda, watoto wanasoma, yuko shwari, nakwambia analala hageuki kwa. Lakini nakwambia ya kufika linalo kufika, unadaiwa nyumba, uko na kesi mahakamani, umegeukwa shamba, umegeukwa mke, umegeukwa mume, watoto hawatulii, hata usingizi usiku hauwezi kulala. Hata kama unaona chakula tumbo linayeyuka. Unatamani tu ufungue tumbo la mnai uweke huku ufunge kuliko kutafuna, maana unaona haingii. Saa hiyo ndio Mungu anasema kwa kuwa umenipenda mwanangu, naanza kutengeneza ukiwa jangwani. Siwezi kukutengeneza ukiwa na raha, ukiwa nakula Blue Band, ukiwa nakula mikate, na kutengeneza sasa ukiwa jangwani. Roho yako ikikaa sawa, mambo yote yanakuja kurudi sawa sawa. Wangapi wameelewa kitu nasema? Mungu ana njia nyingi za kutengeneza. Matatizo yanaweza kukupata ili umtafute Mungu. Na ukimpata Mungu, Mungu hana haraka. Ukiokoka wokovu wa kweli, Mungu atakuweka kwa mtumishi wa kweli ambaye anamsikiliza, alafu anatoa fundisho la kweli, sio fundisho la makabrasha ya chuo ulichosoma. Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa lazima Roho Mtakatifu akuongoze Mungu anachotaka.